Ningefurahi sana kama msichana wangu angepata Mkenya, lakini unajua sasa ni mpango ya Mungu na ni uamuzi wake pia. Kulikuwa na wakati nilikuwa nimesikia fununu fununu hapo, kulikuwa na jamaa sijui alikuwa anaitwa Ochieng, nilikuwa nimemuona ona, lakini ndivyo mambo ilivyo. Kidogo hawa wangwana wa vijana hawa nimejaribu kuwazungumzia nyinyi, mzio mnatuletea hasara. Sasa unajua huyu msichana tumemsomesha, tumempeleka, amesoma hapa, ameenda USIU, tumempeleka sijui amesoma Australia. Sasa ndio huyo sasa amepelekwa na wa Nigeria. Sasa hapo kidogo tumepata deficit. Tukefaidika zaidi kama tungepata mtu wa umuhumu.
Wa huko.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Nyinyi mnasikia kuna jamaa julikana kama Ochieng alifanya Charlene vibaya. Alafu akaona akitulia hapo mzangila ni kama akamfanya bad. Yeye akaamua kulala. Jana nambari 1 alikuwa anapiga hii story. Mimi naamini Bulanda, Ochieng uliamua tu kupiga Charlene character development moja noma. Ai, ama ulikuwa unalipisha wa Kenya. Bulanda.